Mimi ni Rashid Kejo, ni mhariri ambaye nahusika na masuala ya mafunzo na ujengezi uwezo wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Mpendwa msomaji wa maudhui yetu unayetusoma kupitia katika magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, pia katika gazeti letu la mtandao la Mwananchi Scoop, tovuti za Mwananchi pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Awali yoyote, nipende kutumia fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kutuunga mkono katika mwaka wa 2022 ambao tunauaga. Tumekuwa pamoja tukikupasha habari za matukio mbalimbali, tukikuburudisha na kutoa elimu kadha wa kadha katika masuala ambayo yamekuwa yakigusa jamii kwa namna moja au nyingine. Tunaamini kwamba hakika ulikuwa ni mwaka mzuri na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumaliza na sasa tunauaga. Tunaingia mwaka wa 2023. Ahadi yetu ni zaidi ya ile ya mwaka jana. Hatutaishia kukupa maudhui ambayo ni ya kawaida tu, bali tutakupa habari ambazo tuna hakika zitakuwa ni bora zaidi, ambazo utaweza kutumia kufanikisha malengo yako na ya taifa. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umeshiriki pamoja nasi katika kuliwezesha taifa. Imani yetu ni kwamba tutaendelea kuwa pamoja kuunganisha fito za kuijenga Tanzania yetu. Nikutakie basi heri na fanaka ya mwaka mpya.
Mimi naitwa Lilian Timbuka, ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Nizungumzie mwaka huu ambao tunakwenda kuumaliza 2022. Ni mwaka ambao kwetu sisi kampuni ya Mwananchi ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa, na tunawashukuru sana wasomaji wetu hasa wa gazeti letu la Mwananchi na magazeti mengine ambayo ni Thecitizen na Mwanaspoti pamoja na mitandao yetu ya kijamii kwamba mlituunga mkono kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tu tulikuwa tunawapatia maudhui yaliyokuwa bora zaidi. Niwaahidi mwaka tunaouanza wa 2023 tunakwenda kuwapa maudhui yaliyo bora zaidi ambayo kila mmoja atayafurahia kwa sababu tu yatakwenda kumsaidia yeye binafsi. Lakini pia tuna kauli mbiu yetu kwamba tunajenga pamoja, tunakwenda kujenga pamoja taifa letu kwa kupitia habari zetu ambazo tunazitangaza kila uchao. Basi mimi sina la kuzungumza zaidi ya kuwatakia heri ya mwaka mpya.
Yes, mpenzi wa gazeti lako pendwa la michezo na burudani Tanzania, Mwanaspoti, habari. Kama unavyojua tuko mwisho wa mwaka 2022 na tunaelekea kuanza mwaka mpya wa 2023. Tulikuwa na wewe katika kila hatua kuanzia Januari hadi hii Disemba kuhakikisha tunaenda vizuri na gazeti letu ambalo ndo gazeti linaloongoza kwa michezo na burudani nchini Tanzania. Na kama unavyojua tunaenda mwaka mpya, tumeandaa vitu vingi kwa ajili yako. Tunashukuru kwa support yako uliotupa, tunashukuru kwa kutuamini na kuchagua gazeti la Mwanaspoti kuwa namba moja. Mwaka 2023 tuna makubwa zaidi ambayo tunakuletea wewe kama mpenzi msomaji wetu na mdau wetu wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini hatuwezi kuishia hivyo. Zaidi ya yote ni kwamba tunakutakia heri ya mwaka mpya wa 2023. Ukae mwaka wa heri, ukae mwaka wa mapambano mapya na ukae mwaka ambao utatimiza ndoto zako zile ambazo ulikuwa unazipanga. Yes, sisi tuna mengi ya kukupa, lakini cha zaidi tunazidi kukumbusha kuwa sisi ndio tunakata kiu ya michezo na burudani nchini. Endelea kuwa na sisi, ni Mwanaspoti na si wengine.
Hello, our very esteemed reader. 2022 has been one for the books, and we have you to thank for that. On behalf of the Citizen newspaper and the team behind that is so dedicated to bringing you the best, we trust that you've had an equally amazing year, and we hope that you end it on an even higher note. We cannot wait to be with you in the coming year, and so we wish you an amazing start to 2023, and may it be a prosperous and wonderful new year. Happy New Year to you.
Meletoa Mbunda BM, mtangazaji hali kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi. Niko hapa kwa ajili ya kukutakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya, na mwaka 2022 umekwisha pita, lakini 2023 tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa content kali zenye ujazo, lakini za kipekee sana. Ndio maana wote tunasema kwamba kama tuondoki vile.